Mwanzo sura ya 21 mstari ule wa 17 mpaka ule wa 19 ndio ambalo aliweka kama kauli mbiu ya kutembea nayo kwenye semina hii. Somo naloleta mbele yako linasema nguvu ya agano la baraka za Mungu. Nguvu ya agano la baraka za Mungu. Katika kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 21 ambayo tumepewa mstari wa 17 hata ule wa 19, maandiko yanasema hivi: Mungu akasikia sauti ya kijana, malaika wa Mungu akamwita Hajiri kutoka mbinguni, akamwambia, una nini Hajiri? Usiogope, maana Mungu amesikia sauti ya kijana huko waliko. Ondoka ukamwinue kijana, ukamshike mkononi mwako, kwa kuwa nitamfanya kuwa taifa kubwa. Mungu akamfumbua macho, naye akaona kisima cha maji, akaenda akakijaza kiliba maji, akamnywesha kijana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Naomba nifike ule mstari wa 19, wa 20.
Amen. Amen.
Mungu akawa pamoja na huyo kijana, naye akakua, akakaa katika jangwa, akawa mpiga upinde, maana yake ndio kazi yake. Na 21 anasema akakaa katika jangwa la Parani, mama yake akamtwalia mke katika nchi ya Misri. Yesu asifiwe.
Amen.
Kitabu hiki cha Mwanzo, ama hili somo ambalo mtumishi wa Mungu alivuviwa kuliweka kwenye bango ama kuliweka kwenye tangazo la mkutano wetu huu, ni somo la ajabu na ni somo lenye kubeba utukufu wa Mungu.
Amen. Amen.
Kila Biblia inasema kila andiko lafaa kwa mafundisho, lakini si kila andiko tunafundisha watu.
Amen. Amen.
Unajua kuna mahali unaweza ukafilisiwa lakini usifilisike.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Kuna mahali unaweza ukauawa lakini usife.
Amen.
Na ndio maana Biblia inasema usimuogope yule anayeua mwili, ogopa anayeua mwili na roho. Kumbe kufa unaweza ukafa, lakini swala liko nani anaweza akamaliza na lingine.
Amen. Yes. Ha.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Tena amen.
Katika huu ulimwengu tunaoishi, watu wanapenda uongo kuliko ukweli.
Yes. Yeah.
Na kama ukweli ukijificha, usipousema ukweli, uongo utachukua nafasi kubwa.
Amen.
Maana watu wanapenda vitu vya uongo.
Hallelujah. Ndio.
Haleluya, haleluya.
Amen. Tena amen.
Watu ulio nao jirani walio wengi ni feki, sio original.
Hallelujah.
Unaocheka nao, unaoimba nao kwaya, unasali nao wakati fulani, unaomba nao wakati fulani, unafunga pamoja nao wakati fulani, unaenda kwenye makongamano pamoja nao.
Yes.
Walio wengi ni feki, sio original.
Yes.
Na ukitaka kujua ni feki, patwa na tatizo.
Hallelujah.
Ukitaka kujua ni feki, pitia changamoto, ndipo utakapojua hawa watu wanaungana na wewe ama wanakimbia. Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Amen. Tena amen.
Tumeongozana na watu feki,
Yes.
wanaonekana ni binadamu kama wewe, wana miguu miwili kama wewe, wana macho kama wewe, wana kichwa kama wewe, lakini ni feki.
Ndio. Ndio. Hallelujah.
Na kwa kuwa ni feki, tunaishi kwenye maisha ya ufeki ufeki. Hata wengine wanaingia kanisani bado ni feki.
Yes. Amen.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Amen.
Sikiliza, ukiwa na rafiki yako wa karibu, kama unaweza kumpa maziwa, mpe maziwa, lakini usimuonyeshe ng'ombe anayetoa hayo maziwa.
Amen.
Maana ukimuonyesha ng'ombe atamuua hata ng'ombe wako.
Amen.
Watu hawana mazuri, wanaweza kuloga hata ng'ombe wako.
Yes. Hallelujah.
Hebu mshike jirani yako, mwambie Apostle anakusalimia jioni ya leo.
Apostle anakusalimia jioni ya leo.
Usiwaonyeshe mengi, Hata kama ni partner wako, usimpeleke chumbani, maana ndiye anayechukuaga nguo ya ndani anapeleka kwa waganga, anakufanyizia.
Amen. Mm-hmm. Mm. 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 Mm.
Usimuonyeshe mchumba wako.
Mm.
Anaweza akampola huyo mchumba wako.
Mm.
Usimuonyeshe mapema, hakikisha umeingia ndani ndio unasema huyu ndio wa kwangu.
Mm. Amen. Hallelujah.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen.
Wakati fulani nilienda Algeria, nikashangaa yule mwanaume aliyetukaribisha, tunaenda naye shopping, haendi mke wake shopping sokoni, haendi.
Amen.
Si unajua ile ni nchi ya Kiislamu, haendi sokoni.
Mm.
Tunaenda na jamaa, ananunua vitu, anarudi navyo nyumbani, na akirudi nyumbani mke wake hatumkuti sebleni. Nilikaa wiki mbili sikuwahi kumwona mke wake sebleni, anakaa tu huko huko ndani.
Aha. Mm. Hallelujah.
Alifikiri tunaweza tukaiba. Haleluya! Usimuoneshe mambo mema, huyo mwenzio anakuonea gele.
Mm. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Tunafundisha kwenye ndoa kwamba mkiwa mwili mmoja, mwambie kila kitu, mshahara wako mwambie, kadi yako ya benki mpe, lakini kamuulize Eva.
Mm. Mm.
Eva alikuwa amepewa benki, kadi ya benki, amepewa kila kitu.
Mm-hmm.
Baadaye akakutana na jamaa anaitwa Joka,
Huu ni hilo.
wakapiga stori, akaanza akampe tunda.
Mm-hmm. Mm.
Adamu alipopewa tunda hata asiulize limetoka wapi.
Mm.
Mwanaume usilelewe, mwanaume usilelewe.
Amen. Hallelujah.
Lazima uulize, hiki chakula mke wangu, sikuacha hela ya kuku.
Yes. Mm.
Kwa nini kuku yuko sebleni?
Mm.
Kwa nini yuko mezani?
Mm.
Ametoka wapi? Usije ukalelewa,
Hallelujah.
usije ukawa kama Adamu. Haleluya! Punga mkono namna hii kama unanielewa sawa sawa.
Amen. Woohoo.
Sasa katika kitabu hiki cha Mwanzo tunaona mtu mmoja kijana, mtoto wa Ajiri, anaitwa Ishmael.
Yes. Mm.
Huyu Ajiri alikuwa ni Misri, kwa lugha nyepesi alikuwa ni Mwarabu wa dini ya sasa inaitwa dini ya Kiislamu kwa lugha rahisi ya sasa.
Yes. Mm. Yes.
Huyu Ajiri alimzaa mtoto anaitwa Ishmael.
Yeah.
Kwenye sura 21 tuliyosoma tunaona habari za huyo kijana akisafiri na mama yake, wamefukuzwa kutoka kwenye nyumba ya mtu anaitwa Ibrahim. Maana Ibrahim ndiye aliyezaa huyo mtoto anaitwa Ishmael.
Yes.
Alimzaa kutoka kwenye tumbo la mama anaitwa Sara.
Ndio.
Sasa naomba nikurudishe kidogo.
Amen.
Ukirudi katika kitabu cha Mwanzo ile sura ya 16 utaona Mungu anaanza kufanya agano na mtu anaitwa Ibrahim.
Mm.
Anabadilisha jina kutoka kwenye Abraham anaitwa Ibrahim. Lakini ukienda sura ya 17 unaona vile vile ambavyo Mungu anabadilisha jina la Sara, badala ya kuitwa Sarai anaitwa Sara.
Amen.
Na ameweka sababu kwa nini anabadilisha jina. Amesema nabadilisha jina kuitwa Abraham utaitwa Ibrahim kwa sababu nimeweka agano na wewe, agano la milele. Tena anasema agano la milele nimeweka kwako Ibrahim.
Ndio.
Ibrahim akapiga magoti na akaanguka kifudifudi, akaanza kucheka moyoni, kumbe na mimi nimebarikiwa, kumbe na mimi nimeinuliwa.
Yeah. Amen.
Halafu tunaona kwenye sura nyingine Sara baada ya kubadilishwa jina na yeye ilipofika ile sura ya 17 unaona ambavyo malaika amewatembelea wakina Ibrahim nyumbani kwao, na baada ya kuwatembelea Ibrahim akamkaribisha. Unajua ni vizuri sana kukaribisha wageni, sio vibaya kukaribisha wageni, maana unaweza ukakaribisha malaika, unaweza ukakaribisha mtu wa kukubariki, mtu wa kukuinua.
Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Amen.
Usikae peke yako,
Yeah.
usiimbe peke yako, usisali peke yako, usihubiri peke yako, usifanye semina peke yako, hata apostle awepo, kwa sababu unaweza ukaita malaika kwenye jengo lako.
Mm. Ah. Yeah. Amen.
Huyu mtumishi akatembea. Wageni walipokuwa wanapita aliwaita tu, wala hawakuwa wanaenda kwa Ibrahimu, walikuwa wanapita. Alipowaona kwa mbali akawaita akasema, ninawaona wazee, karibuni, karibuni. Wale wazee sasa tunapita, karibuni. Unajua walikuwa wanapita wanaelekea wapi? Wanaenda Sodoma na Gomora, kwenda kuiangamiza ile Sodoma na Gomora.
Yes. Hallelujah.
Lakini akasema naomba pitieni hapa, pitieni hapa. Wale jamaa wakakatisha. Biblia inasema wakakaa kwenye mti wa mwaroni. Ule mti wa mwaroni sijui kuaje, lakini una matawi mapana namna hii, alafu ni mti umeenda juu, una kivuli kizuri. Wakakaa pale mahali. Ibrahimu alipokaa pale mahali akaona hawa wageni inawezekana wakakimbia haraka, akawaacha wamekaa. Akaenda jikoni kwa mke wake akasema, Sara uko hapa?
Amen. Hallelujah.
Akasema ndiyo, niko hapa. Hebu anza kutengeneza chakula, tengeneza mkate, tengeneza mkate. Sara akasema naam baba, niko hapa. Alipotoka tena akaondoka kwa Sara, akaenda zizini, akatafuta kambuzi kazuri, akatafuta kambuzi kazuri, akakachinja,
Amen.
akawaandalia wageni msosi. Hebu sema msosi.
Msosi.
Alipoandalia wageni msosi wao, Biblia inasema wakala wakashiba. Waliposhiba sasa, angalia kilichotoka. Sio wengine wakishiba wamevimbiwa wanatapika. Wao waliposhiba wakasema tuitie huyo mama, yuko wapi mke wako? Ibrahim akasema yuko kule ndani, yuko jikoni. Sasa kwa nini umemwacha jikoni bwana? Hebu kimbia mchukue mke wako, mlete hapa mahali. Akaenda akachukuliwa Sara. Sara unaitwa. Alipofika mezani pale, jirani na wale wageni wamekaa kwenye mti wa mwaroni. Ndio maana unaona hata Wanyakyusa wakaja na neno wanasema na amani kikuketa, nimepiki kikuketa, kwa sababu ule mti wa mwaroni walikaa pale chini.
Amen.
Naam, nimekuja be sijui. Wale wageni wakasema okay, wewe unaitwa nani? Naitwa Sara. Okay, uko kwenye ndoa miaka mingapi? Miaka mingi sana. Okay, una miaka mingapi sasa hivi? Sasa hivi nina miaka 89. Okay, mtoto wako wa kwanza anaitwa nani? Sina baba. Huna mtoto yeyote? Ndiyo. Okay, majira kama haya mwakani utakuwa umepata mtoto.
Hallelujah.
Biblia inasema Sara akacheka. Isipokuwa tofauti wa Sara na Ibrahim. Ibrahim wakati anabarikiwa na Mungu alicheka kimoyo moyo. Sara akacheka kilive, watu wakasikia. Ndivyo ilivyo, yaani wanawake wanaongea, wanalopoka. Kwa hiyo inaweza likatoka neno ni shombo hilo, likatoka neno limekuumiza, lakini ameshasema.
Hallelujah.
Wale malaika akasema, kwa nini unacheka? Akaanza kubisha, sijacheka mimi. Wewe tulikuwa tunakuona unacheka hapa, sijacheka. Lakini Ibrahim hakuulizwa hata hilo swali kwa sababu alicheka kimoyo moyo. Ndio maana sisi tunakufaga kirahisi hivyo hivyo.
Amen.
Wajane wanakuwa wengi kwa sababu wanaume wanakufa nayo moyoni. Ibrahim akawa nalo moyoni, alicheka lakini liko moyoni, hakuna aliye juu. Sara amecheka, kila mtu amejua. Na anamuuliza kwa nini unacheka? Sijacheka. Ndio maana Biblia inasema enyi wake watiini waume zenu.
Amen.
Kutii ndio shughuli kwa wanawake. Kutii ndio shughuli. Hebu sio wanawake hawa, lakini hebu mshike mwanamke mwenzio na mwanaume mwenzio, mshike mkono namna hii. Mwambie shalom, shalom.
Shalom, shalom.
Haleluya, haleluya. Sasa tunamuona Ibrahim anaondoka, anawasindikiza wale watu. Wanaondoka na wanaenda kuihukumu Sodoma na Gomora. Na wakiwa njiani, Ibrahimu anaanza kuwasemesha.
Mnaelekea wapi? Tunaelekea huko Sodoma na Gomora. Mnaenda kufanya nini? Unajua ukila unatoa maneno ya baraka, ukishiba unaweza kuomba.
Mm. Amen.
Hey, alikuwepo mdogo wangu mmoja, wazazi wangu wakipika miogo na magimbi, maombi yake anasema, Mungu tunakushangaa sana, hawa ni watumishi wako, huyu baba ni mchungaji, mama ni mama mchungaji, na ni mwalimu, ni mwalimu. Lakini Mungu tunashangaa kila siku ni miogo na magimbi, miogo na magimbi, kwamba waumini anaowaongoza hakuna anayejifikiria kuleta hata mchele ndonyo moja tule. Amen.
Amen.
Tuko kwenye kuombea chakula. Sasa umtegee siku umepika wali,
Mm-hmm. Maombi yanabadilika.
umepika wali na samaki, anasema oh, asante Yesu. Oh, Yesu tunakushukuru sana. Oh, oh, Yesu. Kwa nini? Kwa sababu ya wali.
Amen.
Sasa unajua ukipika wali na samaki, unapoombea usiombee wakati umeshapakua kwenye sahani, sababu unaweza ukawa unaombea wakati paka ameingia, anaweza kabeba samaki. Kwa hiyo ukisikia nyau, lazima ufumbue macho. Kwa hiyo uombee vizuri maombi ya namna hiyo, acha kwenye hotpot kwanza hujapakua, au uombe wakati unaangalia. Maana ukifumba macho unaweza ukasema oh, wakati unaomba unakuta nyau, oh, katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Huyu mama alikuwa anasafiri na mtoto wake. Nimetaka nikurudishe nyuma ujue wapi imetokea hili neno.
Mm.
Ibrahim amefanya maombi, amepewa. Alikaa na mke wake miaka mingi, lakini hawakufanikiwa kupata mtoto. Akiwa na miaka 89 ndipo huyu mwanamke wanatokewa na malaika. Walisubiria, Biblia inasema walikaa wakisubiri miaka 25 wapate mtoto.
Amen. Amen.
Wakamzaa mtoto wa agano na Sara. Sasa wakati anazaliwa mtoto wa agano, alikwisha kuwa amezaliwa mtoto Ishmaeli. Ishmaeli alizaliwa miaka 11 kabla ya Isaka. Sasa baada ya Ishmaeli huyu ambaye tunamwona kijana huyo, kamuinue, kamshike mkono, ndio huyo tunayemuona Ishmaeli.
Mm.
Ishmaeli alikuwa ameshazaliwa miaka 11. Hasa wakiwa kwenye sherehe ya mtoto anaitwa Isaka, walikuwa kwenye sherehe ya kuacha kunyonya. Hivi umewahi kuweka sherehe ya kuachisha kunyonya mtoto? Eh? Wakina mama, umewahi weka sherehe ya kuachisha mtoto kunyonya? Ndio sherehe ya ajabu kwenye sherehe zote. Kwenye Biblia humu sherehe ya ajabu ndio hiyo. Yaani eti mtu anaweka sherehe kubwa kwa sababu Isaka kaacha kunyonya. Kumbuka wakati Ishmael alikuwa tayari ana miaka 13 kipindi hicho. Maana Biblia inasema Isaka aliachishwa kunyonya, alinyonya miaka hii miwili consecutively. Sio sasa hivi watu wananyonyesha miezi mitatu, amempeleka kwa bibi yake.
Mm.
Sema yuko kazini. Kama yuko kazini ulizaeje?
Hallelujah.
Unanyonyesha miezi 6. Ndio maana vitoto vya siku hizi hata akili havina. Kibibilia tunanyonyesha miaka miwili wakina mama zamani, lakini kwa hapa nyie mnanyonyeshaga zaidi, si ndio?
Mm.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kibibilia tunanyonyesha miaka miwili. Hasa huyu akawa amemnyonyesha mtoto wake miaka miwili. Wakaandaa sherehe kubwa ya mtoto kuacha kunyonya. Siku ya sherehe, Biblia inasema Ishmaeli akaanza kucheza na Isaka. Sio kucheza na Isaka, tafsiri ya maandiko, alileta vurugu kwenye sherehe.
Amen.
Ishmaeli akaleta vurugu kwenye sherehe.
Mm.
Sherehe ya mtoto wa Ibrahim ambaye Biblia inasema Mungu ameweka agano na Isaka, lakini amesema nitambariki Ishmaeli, atakuwa mkuu wa mataifa. Sikiliza, kuna utofauti wa covenant na blessing.
Amen.
Kuna utofauti wa agano na baraka.
Mm.
Unaweza ukawa kwenye agano la Mungu lakini huna baraka.
Amen.
Inawezekana ukawa kwenye baraka lakini huna agano.
Yes.
Baraka wanabarikiwa hata wapagani, hata wasiojua kusali, hata wachawi nao wanabarikiwa, hata wazinzi wanabarikiwa, lakini agano linaenda kwa watu sahihi, linawafuata watu ambao wana malengo na aliyeweka agano.
Mm.
Haleluya, haleluya. Unasema baraka hizi kila mtu anapata. Ndio. Ndio maana hata Bamedi anaweza akapata kitoto akajifungua. Zile ni baraka, amepata mtoto. Maana kuna watoto wengine wanapatikana kwa sababu ya shukrani.
Mm.
Yaani binti tu amefanyiwa mambo mazuri na mwanaume, anaona sasa kilichopo ni kumzawadia mtoto.
Mm.
Kwa wengine wapo tu kwa shukrani. Baraka kila mtu anazo. Kwa sababu baraka mtoaji ni Mungu. Ndio maana hata mvua inawanyeshea wabaya na wazuri na wema. Jua linawawakia watu wote na giza inawapata watu wote.
Mm.
Kwa nini? Kwa sababu baraka hazichagui, ni za wote. Lakini inapokuja agano, Biblia inasema ameweka agano na Ibrahim, ameweka agano na uzao wa Ibrahim, na uzao wa Ibrahim amemtoa Ishmaeli. Sasa huyu Ishmaeli anasafiri na mama yake. Biblia inasema wakati wa ile sherehe huyu Ishmaeli akaleta vurugu. Sasa watafiti wa maandiko wanasema inawezekana alilewa, maana kulikuwaga na divai.
Amen. Mm.
Kwa alipolewa akaleta vurugu.
Amen.
Alipoleta vurugu, Sara akachukia. Kwa nini kwenye sherehe ya mtoto wangu unaleta vurugu? Akamfuata Ibrahim, akasema, Ibrahim, huyu mtoto aondoke, maana hata rithi pamoja na mtoto wangu. Amesahau kuwa ndiye aliyemruhusu Ibrahimu amuingie yule Hajiri.
Yes.
Amesahau. Lakini sasa anasema muondoe huyu haraka sana, kwa sababu hata rithi pamoja na mtoto wangu.
Amen.
Ibrahim, Biblia inasema neno hili lilikuwa gumu sana. Kitabu cha Mwanzo ile sura ya 18. Neno hili lilikuwa gumu sana kwa Ibrahim.
Amen.
Kwa nini nimuondoe wakati na yeye ni mtoto wangu? Lilikuwa gumu sana. Wakati anajifikiria vibaya juu ya mke wake Sara, Mungu anamtokea Ibrahimu, anamwambia chochote akwambiacho Sara msikize. Na kwa nini alisema umsikilize? Kwa sababu wakati anasema umuingie Hajiri ulimsikiliza.
Mm.
Sasa hivi usikwepe, msikilize na hili
Mm. Walianzisha wenyewe.
ulianzisha wenyewe, sasa mnaachaje? Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Akasema msikilize. Ibrahim akamwambia Sara, akamwambia Hajiri, ondoka na mwanao. Sasa kibibilia waliondoka wakiwa na hali ngumu. Unajua ukifukuzwa hata mahali ulipopanga ni shida.
Mm. Mm.
Siku hiyo lazima upate shida.
Mm.
Utatafuta mkokoteni haupo, guta halipo, maana unatafuta la kukopa, si huna hela hukujiandaa.
Mm. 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 Yeah.
Inakuwa inaumiza. Sasa huyu mtoto wa Hajiri pamoja na Hajiri mwenyewe walifukuzwa. Wewe unafikiri walijiandaa? Waliondoka, maisha ni magumu, wanasafiri jangwani, na kwa sababu lile eneo lilikuwa la jangwa, wakafika mahali yule mtoto ama kijana Hajiri, yule kijana wa Hajiri ambaye ni Ishmaeli, inawezekana alizimia
Mm.
karibia ya kufa kwa sababu ya njaa. Ndipo sasa Mungu anamtokea mwanamke huyu, Anasema hii nini? Ndio ule mstari sasa pale anasema hivi, anasema ule mstari wa 17 ndipo anamtokea sasa, anamwambia Mungu akasikia sauti ya kijana. Yule kijana inawezekana wakati amezimia na kufa kwa ajili ya njaa, Mungu nisaidie, baba yangu ni yule kule ambaye mimi nimefukuzwa.
Mm. Mm.
Akasikia maombi yake kwa lugha nyingine.
Mm.
Malaika wa Mungu akamwita Hajiri kutoka mbinguni, akamwambia una nini Hajiri? Anamuita mama yake na Ishmaeli. Usiogope, kwa lugha nyingine, usifadhaike, usipate shida, usikate tamaa katika hili, maana Mungu amesikia sauti ya kijana huko aliko. Huko aliko wapi? Wakati wako naye alikuwa amezimia.
Mm. Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Tupungiane mkono namna hii kama unanielewa sawa sawa.
Ah, shaka ba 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 ba.
Huko aliko anasema amesikia, na baada ya kusikia anasema ondoka ukamuinue kijana, nenda kamshike mkono, ukamshike mkononi mwako, mshike, usimwache, usione ni mzigo, kwa sababu mwanaume amekukataa, umezaa mtoto, uko peke yako, unalea peke yako, usione ni mzigo, kamshike mkononi mwako, usimwache, maana Mungu ameziandaa baraka kwa ajili yake. Na anasema hivi, kwa kuwa nitamfanya kuwa taifa kubwa. Mungu akamfumbua macho naye akaona kisima cha maji. Maanake alianza kuziona baraka, alianza kuona nguvu.
Amen.
Sikiliza mpendo wa Mungu, jioni ya leo, inawezekana yako mambo yanatutesa, inawezekana liko jambo linakusumbua, inawezekana yako mambo umeyakatia tamaa, umeona hayawezekani, umeona haitakuwa kutokea.
Shaka ba ba ba. Ya. Ndio. Mm. Ndio. Ndio.
Nataka nikwambie, wamekuharibu lakini hawatakuharibia.
Yes. Ndio.
Wamekufilisi, hautafilisika.
Ndio. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Tena amen.
Inawezekana unapita jangwani kama huyu mama na kijana wake, wamekatiwa tamaa, wamefukuzwa hapo mahali, wameambiwa waondoke, lakini wakati wanaondoka Mungu anakutana nao, anawatia moyo, anasema kamshike mkono umuinue, maana nakwenda kumbariki, atakuwa mkuu wa taifa, atakuwa ni mtu mkubwa.
Yes. Ndio. Yes. Ehe. Ndio. Ehe. Yes. Yes. Ndio. Yeah. Ndio. Yes. Oh. Yes.
Sikiliza, unapoelekea kukata tamaa ndipo Bwana anapoonekana.
Ndio. Ndio. Yes.
Is darkness before noon.
Yes.
Unapoelekea asubuhi ndipo giza linapokuwa jingi. Unapojifunika vizuri blanketi, kumbe kuna wengine wanainuka wanaenda shambani.
Yes.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Amen.
Anamwambia huyu mama Hajiri, usiogope, kamshike mkononi mwako.
Yes. Yatabakatara.
Na wakati anageuka, anaona maji, anaona baraka, anaona uhai, anaona muujiza, anaona nguvu mpya.
Ndio. Uhu. Ndio. Yes. Ha. Yes.
Sikiliza mpendo wa Mungu, inawezekana unapita sawa, inawezekana umekatiwa tamaa sawa, inawezekana wamekutenga sawa, inawezekana wanakusemea vibaya sawa, lakini yuko Mungu anayejua msiba wako, anayejua kilio chako, anayejua maombolezo yako, anajua kukata tamaa kwako.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yeah. Yes. Yes.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Mungu akionekana, oh, lazima faraja uipate.
Ndio.
Hata wasipotaka utabarikiwa, hata wasipopenda utainuliwa, hata wasipotaka utainuliwa,
Yes. Ndio. Amen.
maana yuko atakaye kushika mkono.
Yes.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Mm.
Nimekwambia kuna vitu ambavyo unapoona unavipitia kwenye maisha yako, jua asubuhi yako imekaribia.
Amen.
Wala usiruhusu hao watu wanaokukatisha tamaa tu, wanasema sema maneno tu, wanaamua kusema vile, wanaamua kutenda vile, wanaamua kufanya vile.
Yes.
Wakati wa Bwana uko sahihi na uko jirani kufika.
Amen.
Kuna siku watashangaa.
Usimuoneshe zizini mgeni wako, maana ataua mifugo yote.
Mm. Ndio.
Muoneshe tu maziwa anywe, kama yana uchachu mwachie hivyo hivyo.
Mm.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Amen.
Na katika ile sura ya 20 tunamuona mfalme mmoja anaitwa Abimeleki.
Mm-hmm.
Huyu mfalme alitaka kuchukua mke wa Ibrahim.
Ndio.
Akauliza tu yule mfalme, huyu ni nani? Ibrahim anasema, huyu ni dada yangu, my sister.
My sister.
Kwa sababu aliogopa kufa.
Mm.
Inabidi sasa aseme huyu ni my sister.
Mm.
Kama mke wangu huko huko atanisaidia sawa, atamwambia mfalme sawa, lakini mimi kwangu nimwambie tu huyu ni my sister, nisije nikafa.
Mm-hmm. Mm.
Abimeleki ameondoka na yule mwanamke usiku. Mungu anamsemesha, usilale naye huyo.
Mm.
Yule Daudi, yule Ibrahimu yule amebeba imani. Mutakufa wewe na ukoo wako na nchi nzima.
Mm. Mm. Mm.
Abimeleki anaamka asubuhi akaenda kulipa kila kitu.
Mm-hmm.
Usifikiri sasa hivi tukiona una kabinti ka kwetu tunakudai pesa, usifikiri yameanza leo.
Mm.
Yalikuwepo kwa Ibrahim.
Yes.
Naye alilipwa na Abimeleki mfalme kwa sababu tu ya kwenda na yule mwanamke usiku, alafu wakati yeye ana watu wengi kwenye ule ufalme.
Mm. Mm. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Unajua kuna wakati tunaona hapa, lakini Mungu anatuona pale mbele, pale mbele, pale pale.
Amen. Yeah.
Kanisa moja nilienda, kakutana na watu 11.
Mm.
Kasema basi tutafanya maombi ya kuongeza kanisa.
Mm.
Basi tukafanya maombi, Bwana akaleta watu zaidi ya 100.
Mm.
Lakini juzi juzi tulikuwa na wanangu hawa mahali kwa mdogo wangu ni mchungaji, akaanza kanisa na watu 12, baadaye na watoto 20. Pofika pale nikasema, kwa kuwa umemuita na kaka yako wa tumbo, anakwenda kukubariki hapa mahali pakawe ajabu, watu wakaongezeke, ila jiandae miezi 3 ijayo ujenge hema lingine hapa hapa toshi.
Amen. Amen.
Akasema, nimekaa hapa mwaka na kitu wewe unasema nijenge hema lingine kwa miezi 3.
Mm. Mm.
Nikasema amini, na imekuwa.
Mm.
Na hivi sasa ni pakubwa kweli kweli.
Amen.
Pana watu wengi wengi. Wangapi waumini wa hapa wanatamani na hapa mahali Bwana hapa jaze.
Hallelujah. Shababababaka.
Huwezi ukaingia gharama yoyote ile ya kuleta hata vyombo vingine hapa, alafu bado tukabaki wakiwa.
Rakupata. Mm. Mm.
Haleluya.
Amen.
Huwezi ukakaribisha wageni alafu wakaondoka hawakuombei baraka, ujue hujakaribisha.
Mm. Hallelujah.
Kama kweli umeenda zizini, umechukua mbuzi na Sara ameandaa mkate, wageni wamekula wameshiba, walioshiba vizuri wanatamka vizuri.
Mm. Mm. Amen.
Na siku zote Biblia inasema ukienda mahali ukikubali kula, ukila chakula cha hapa mahali, ponya wagonjwa wote walioko ndani.
Amen.
Kwa hiyo msipende kula kula kwa watu,
Amen. Utapewa jukumu.
kwa sababu liko jukumu. Si, karibu hapa mtumishi wa Mungu, karibu tunywe hata soda, unakunywa tu, ponya wagonjwa wote. Ukienda kwa mtu usile tu, maana ukila unapaswa kuponya wagonjwa wote walioko kwenye ile nyumba.
Mm.
Ndio maana wale malaika waliposhiba wakasema tuitie huyo mama.
Mm. Mm.
Alipoitwa yule mama amesogea, anasema majira kama haya mwakani utakuwa umetuletea mtoto.
Mm.
Ukishiba unaweza kuongea.
Amen.
Ukishiba hata maombi yanakubali.
Amen.
Sio mtu amekuja kwako hujamkaribisha soda wala nini, mtumishi wa Mungu amekuja kwenye nyumba yako, alafu unasema mtumishi, tuachie neno la baraka. La nini?
Mm. Amen.
Pana njaa hapo.
Hallelujah.
Hapo pana njaa.
Mm.
Mimi si kila mahali naomba.
Amen.
Kuna mahali nikiingia nasema tu amen, Mungu akubariki sana, taondoka. Na kwenye maombi sikilizeni sana. Mtu anapoomba unamsikiliza.
Amen.
Kuna mahali nilikaribishwa kuomba, wako hospitali, mtu ni mgonjwa, nikamwangalia yule mtu nikaona huyu hata akiendelea kuishi atakuwa na wafilisi hawa watu.
Mm.
Ni kumwombea afe ili waendelee na maisha mengine.
Amen.
Unajua sio mpango wa Mungu. Watumishi wa Mungu eti unauguaga tu. Mwaka wa kwanza unaugua, mwaka wa pili unaugua, unawafilisi kila kitu, unabakisha madeni, alafu eti ndo unakufa. Ase. Ase. Ninasema kama mtumishi, kama nikiugua siku mbili nifage, afadhali wasemage, hey, ameondoka haraka.
Hallelujah.
Ndio hivyo, niwaachie maisha. Sio mimi nakufa nimefilisi kila kitu, mashamba wameuza, magari wameuza, na mke amekimbia. Ay, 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 ay. Alafu ndio nakufa we. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kwa hiyo ukikaribishwa mahali usile sile. Hata kama una njaa kali usile kama hujui kuomba.
Mm.
Sasa nikaenda pale hospitali nikamwangalia yule mpendwa, nikaona huyu hapana. Tukiendelea kusema aendelee kuwepo, hawa watafilisika.
Mm.
Kuna watu wanatakiwa kusoma, kuna watu wanatakiwa kuendelea.
Mm. Amen.
Tukiendelea hivi, Nikasema Mungu, sasa si unajua watu hamusikilizi maombi.
Amen.
Nikasema Mungu, asante kuniruhusu kuja hapa hospitali.
Mm-hmm.
Ninakushukuru sana kwa ajili ya mgonjwa. Umesema tushukuru kwa kila jambo. Ninakushukuru kwa kuwa umeshalimaliza na mwendo ameumaliza salama katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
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 Watu wote amen.
Amen.
Mtumishi asante sana. Hawasikilizaki maombi. Ninatoka tu nje nusu saa, mtumishi yule uliyemwombea amekufa. Kumbe mimi nilitamani aende.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kweli una kabisa, mimi nakwambia mtumishi wa Mungu yeyote, omba Mungu usiuguzwe muda mrefu.
Amen.
Kuuguzwa muda mrefu ni kuwaletea matatizo watu wengine. Utaanza kusema watoto wangu hawanitaki, hawanipendi, kwa sababu wamechoka, wanahitaji maisha yaendelee.
Amen.
Wewe umekaa tu hapo kwao, watafanyaje kazi? Haleluya, haleluya.
Amen.
Lakini Mungu anatutia moyo, anasema kamshike mkono huyo kijana.
Hallelujah. Ndio.
Mungu akushike mkono.
Amen.
Mungu akushike mkono pale ulipofedheheka, pale ulipoaibishwa, Bwana akakushike mkono.
Amen. Ndio. Ndio. Amen.
Uchumi unayumba, Bwana akushike mkono.
Amen.
Naambiaga watu, ukiwa kwenye nyumba ya kupanga, najua wengi tumepanga, kama ni ya kwetu sawa, Mungu atubariki.
Mm. Amen.
Lakini kama umepanga, ukiwa kwenye nyumba ya kupanga, maombi yale ya kusema katika jina Yesu, toka pepo na kutawanya kuanzia leo, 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 unasikia wewe, inawezekana pepo ndio lililofanya uje kupanga pale. Ameweka kajini ndiko kanakofanya kazi, kanasimamia jengo lake.
Mm.
Wewe usiombe hivyo, utafukuzwa.
Mm.
Nakwambia kweli. Ukiingia kwenye nyumba ya kupanga, omba hivi: Baba, nakushukuru kwa kuwa unanilinda, endelea kunilinda na kuilinda familia yangu, tuwe salama.
Amen.
Basi
Amen.
Wachawi na wakemea kwa jina la Yesu, kila kona, kwa moto, moto, upite moto. Na kuambia inawezekana hiyo nyumba ilijengwa kwa uchawi huo huo, mpaka ukae kwako ndio maombi yanakubali na kukataa shetani na kazi zako zote.
Mm. Amen. Yes.
Wewe pepo, wewe jini, unafukuza. Punga mkono namna hii.
Hallelujah.
Uhu. Maombi ya mahali pako yana nguvu sana kuliko vya kuazima.
Amen.
Yaani hata kama hakuna uchawi, lakini umeona lipaka linapitaka kila siku, unahisi mwenye nyumba huyu.
Mm.
Nishawahi kukaa kwenye nyumba moja ya kupanga. Yule baba alikuwa kila akitoka kazini anapitia pale tulipopanga. Hodi. Ah, baba, mbona tulisha kulipa kodi? Ah, nimeona tu niwasalimie wanangu. Anapita.
Amen.
Siku ya siku anakuja anapita tena. Ah, nikamwambia mzee, kuanzia leo marufuku kuja kwetu. Ulishatupangisha hiki chumba cha kututembelea tembelea kila siku ni nini?
Mm.
Ha, unasema hivyo? Hujanijua mi nani? Hujanijua mi nani?
Mm.
Kesho anakuja.
Kachemka.
We mtumishi wa Mungu, jana ulikuwa unaniambia nini?
Mm-hmm.
Nikasema mimi nilikuwa nakwambia usije sije nyumbani kwangu.
Yeah.
Anasema una kwako wewe. Ukishasema nyumbani kwangu wanahisi unataka kuwapora nyumba yao. Dirisha likiharibika hivi ukitengeneza kidogo, ay, ataanza kusema nimeingiza hela hapa.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini sisi tunaposafiri tunaye mtetezi wetu.
Amen.
Hata kwa wabaya tunakaa sawa sawa, na wala hakuna anayefukuzwa kirahisi rahisi, maana tuko na nguvu nyingine.
Hallelujah. Amen. Amen.
Wakitugusa unakuta wao ndio wanaumia.
Mm.
Nikakaa kwenye nyumba nyingine, nilihama mwenyewe sasa, sikufukuzwa.
Yes.
Nikaenda kukaa kwenye nyumba nyingine.
Ndio.
Nikakuta Roho wa Mungu, sijui Roho Mtakatifu, sijui, ananisemesha hapa mahali ni pakwako, nimekupa kuwa miliki, popote utakapokanyaga, popote utakapokanyaga nimekupa kuwa nini?
Kwako.
He. Nikamwambia mke wangu, naona hiki kitu kinanijia, lakini hili ni pepo hili. Kwa nini nyang'anye nyumba ya watu? Nikaanza kukemea. Mke wangu akasema, kama ni Mungu acha tuombe Mungu afungue milango tuchukue kabisa.
Mm.
Nikasema hapana, huyu tutagombana. Zimepita miezi mitatu, Mungu anatupa kwetu.
Amen. Amen.
Tukawa tunarudi tunaishi kwetu.
Amen.
Na huyu kijana walihama na mama wakati mimi sijui.
Mm-hmm.
Mimi niko ofisini najiandaa kutoka sasa nirudi nyumbani, ndo anapiga simu, we bwana, usije pale, tulishahama,
Mm.
tuko kwetu.
Hallelujah.
Mmeameje wakati tunaendelea kutengeneza pa? Ndio hivyo, afadhali tukae kwenye makaratasi yetu kuliko kukaa kwenye hizi nyumba kila siku tunanyanyasika.
Amen.
Walikodi gari hawa vijana, walikodi gari wakanitoroka.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu mahali ambapo sio kwako panaumiza.
Yes.
Ndivyo ilivyokuwa hata kwa Ajili. Ajili aliingia kwenye ndoa ya mtu mwingine, hapakuwa mahali pake.
Mm.
Mungu akasema huyo, umsikilize, aondoke tu, aondoke tu, na wala hawakuonewa huruma. Ndio maana ugomvi wetu mkubwa sasa hivi na Waislamu ulianzia hapo.
Amen.
Hapo ndipo palipoanzia. Na wao wakiwa na ile sikukuu inaitwa sikukuu ya kuchinja, kaisikilize hotuba zao au mihadhara yao, watakwambia, wanasema Ibrahimu hakuwa mtu sahihi, alimtelekeza mtoto.
Amen.
Watamsema mambo mengi, lakini Wakristo tunasema yule baba ni baba wa imani.
Amen.
Misingi yetu tuko pale.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Uhu. Unapopita unaweza ukaona kila mtu ni adui yako, lakini kumbe wengine hata sio adui, wanakuombea mema, wanakupenda, wanatamani ufike.
Mm. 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 Mm.
Na ndio maana nimesema mwanzo, kama upo ukweli wa kuusema, waambie watu ukweli.
Amen.
Kinachofanya leo kwenye nchi yetu tuonekane tumetaaruki, kama nchi vile imevimba vile, kama vile imevimba, ni kwa sababu kuna watu hawasemi ukweli.
Ndiyo.
Ukisema ukweli, Biblia inasema kweli itakuweka nini? Huru.
Mm.
Ukisema tu hadharani ukweli, hata wangekuwepo jenzi wangapi, patakuwa salama, maana umeamua kusema ukweli.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Mungu akituweka sisi huru, tutakuwa huru kweli kweli. Hasa wakati fulani unakaa unaanza kusema lakini hapa iko nguvu katika agano la baraka za Mungu.
Amen.
Iko nguvu, hatutaishia njiani.
Amen.
Hakuna atakayefia njiani.
Amen.
Tutafika pale ambapo tumekusudia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua siku hizi makanisani unaweza kusema huyu mama mbona kila akiomba analia, ana upako sana huyu mama.
Mm.
Kumbe ni vikoba.
Mm.
Vikoba, madeni mengi, kila akifika haoni njia.
Vikoba. Mm.
Sikiliza, usikate tamaa. Hata kama vikoba vimekutesa, Bwana anayo njia.
Mm. Amen.
Bwana anayo njia. Tutavuka tu,
Amen.
hata wasipotaka, hata wasipopenda.
Yes. Ndiyo.
Ndio,
Hallelujah.
tumtafute tu rafiki mmoja, Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Siku moja nilikuwa niko kwenye mkutano wa neno la Mungu mahali kwenye mkoa huu wa kwetu, lakini wilaya moja ambayo sasa nikiwa kwenye ule mkutano wakasema tutembee nyumba kwa nyumba, tuwazungukie watu nyumba kwa nyumba, tufanye uinjilisti. Tukaanza kuzunguka nyumba kwa nyumba. Tulipokuwa tunazunguka tukafika kwa mama mmoja analia tu, alikuwa Mnyakyusa, analia gwegwabesi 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 gwabesi gwafwire gwafwire gwegwabesi, na unasikia sauti gwegwabesi gwafwire.
Mm. Mm.
Sasa nikasema vipi hapa?
Mm.
Majani yameota mpaka hapa juu, yanatuzidi urefu, lakini analia msiba. Sasa tukaenda pale, wale ndugu wenyeji wanasema, mtumishi, usione hivi analia. Yaani analia msiba wa mume wake alikufa miaka 7 iliyopita.
Mm-hmm.
Nikashtuka. Miaka mingapi? 7.
Yeah.
He, unaliaga tu. Sikiliza, tatizo lako na pito lako lisiwe la miaka mingi. Unaliaga tu, unaliaga.
Amen. Hallelujah.
Usiliage tu, usiliage tu. Kuna wakati unatakiwa ucheke, unatakiwa ufurahi, ule unywe.
Mm. Mm.
Unaliaga tu. Kila siku unapitaga tu wewe mwenyewe, shetani anakuona peke yako. Kuna tumapito twingine tunajitengenezea wenyewe. Wewe tu siku zote unapitaga wewe tu. Mwaka jana nilifiwa, mwaka huu gerezani, mwaka kesho kutwa tena sijui nimeibiwa vyote. Peke yako. Shetani anakuona peke yako, ujue liko tatizo.
Mm.
Lazima ukae sawa sawa.
Hallelujah. Amen. Yes.
Maana mapito yanatakiwa apumzike, ndio maana yanaitwa majaribu, yanaitwa mapito, yanapita, yana mlango wa kutokea.
Yeah. Yana lango. Yana lango wa kutokea.
Tena anasema yataingia kwa njia moja, lakini yatatawanyika kwa njia 7. Yakae kwako tu siku zote, ujue liko tatizo.
Kwa Tafsiri nyingine yanaingia kwa shida, yanatoka kwa urahisi, kama njia saba za kutokea.
Ndio maana yake kabisa. Nini nataka kusema? Usidumu kwenye pito kwa muda mrefu.
Amen.
Kama umedumu kwenye pito kwa muda mrefu, Bwana akuondoe sasa.
Amen.
Bwana aliondoe sasa.
Amen.
Unaweza ukateseka miaka 99 kama alivyoteseka Ibrahim miaka 99, hajampokea mtoto wa ahadi, lakini mwaka mmoja ukufurahishe, mwaka mmoja ukuchekeshe, mwaka mmoja ukuinue.
Ndio. Amen. Ndio.
Hata kama utafurahia mwaka mmoja pesa, lakini watasema tajiri huyu alikufa mwaka jana. Unaona hapa alijenga ghorofa ya maana. Sio kwa ajili ya masaa haya ya jioni, masaa ya baraka. Ninaomba kwa dakika chache hizi, e Bwana, tusaidie, tusaidie. Mapito yasikae kwetu miaka yote, majaribu haya yasiishi kwetu miaka yote. Mengine ni majaribu ya waume zetu wanatutesa, ndoa hazijasimama vizuri miaka yote, mume amekuwa ni yule yule, matatizo yale yale, analeta shida zile zile. Lakini Bwana, kwako uko mlango. Umesema mshikeni mkono huyu mahali alipo, maana nimesikia sauti yake. E Bwana, ninaomba jioni hii, jioni hii, jioni hii, jioni hii, jioni hii, jioni hii, Bwana utufute machozi. Bwana utufute machozi. Bwana utufute machozi. Yako machozi tunayolia hivi sasa, wengine hawajui tunavyolia, na hata tukilia tukipiga kelele, wakituuliza kwa nini unalia, tunashindwa cha kujibu. Kama Sara alivyocheka alipoulizwa kwa nini unacheka, akasema sijacheka. Bwana, ninajua tuko mahali hapa, wengine tunayo mapito yaliyotuumiza, yaliyotukatisha tamaa, yametuvunja moyo, yamefanya hata ibada zetu zisiende vizuri, yamefanya hata nguvu zako e Bwana zisisimame vizuri. Ninaomba neema yako saa hii tushukie, saa hii tushukie, saa hii tushukie, saa hii tushukie. Ewe nguvu za giza, ewe pepo, ewe jini, ewe mzimu ulioshika akili za huyu mtu, ulioshika maisha ya huyu mtu, katika jina Yesu ninakuondoa sasa, ninakuondoa sasa. Ewe unayeleta mzigo kwenye mwili wa huyu ndugu, kwenye maisha ya huyu mama, kwenye maisha ya huyu dada, kwenye maisha ya huyu kaka, kwa jina Yesu, saa hii, saa hii, saa hii, saa hii, saa hii, funguka, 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 funguka.
Shaka baba.
Ninakufungua kwa damu ya Yesu Kristo. Ninakufungua kwa damu ya Yesu Kristo. Ikiwa iko pepo imekaa kwenye akili zako, ninaamuru saa hii iondoke. Ewe pepo, ewe pepo, ewe mzimu, ewe pepo, ewe mzimu, ewe nguvu ya giza, wewe jini uliyeshika akili ya huyu mtu,
Chomoka mara moja.
chomoka, toka kwa jina Yesu.
Yes.
Tunaona mateso na akili mbovu, lakini kwa sababu shetani ameshika akili za watu, kwa damu ya Yesu Kristo,
Mara moja. Yes. Shaka. Shalom. Chomoka mara moja.
moto la
Yes.
ukapite saa hii, e Bwana,
Yes, mara moja. Mara moja.
tuhudumie watu wako saa hii katika jina Yesu, katika jina Yesu.
Mara moja, mara moja. Yes.
Funguka, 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 funguka kwa damu.
Yes. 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 Ndio. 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 Kwa jina Yesu.
Pasaka Rabashanda Yenderebokosaka Rikorobosaita Yenderebosaita Ipandiandarabokoria Karabokosaka Karabokosaka kwa damu ya Yesu Rapasaka.
Shabashakaba. Yes. Yakabadakadakabo. Yapapapapapapapa. Shakabakamasaka. Shekabaka. Ota.